Official Countdown Amplifier jioni kaa hizi zimemeremeta, zina tarumbeta. Of course ni tafrija za Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio. Hapa ni Mjengoni Clouds FM baby, lakini tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni 88.5 DSM 88 pia nukta 7 Morogoro, kama ni damu mpaka Moro. Hii ni mida ya Profesa Yahya Njenge kwa ajili ya toleo namba 3 kwenye Countdown ya Amplifier, kati ya toleo au matoleo manne ya Amplifier.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Pepa namba 3 tunakaa nalo.
Oh yes.
Yes.
Mm.
Bwana, tunasema
Tuko sawa.
Tuko sawa, tuko
tuko sawa, basi
Tuko sawa.
sawa.
sawa, kama tuko sawia ni jambo jema.
Mm.
Yeah.
Kwenye ukurasa namba 3, leo ni siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 8.
Ulivyoanza hapo.
Na tarehe 15 ya mwezi wa 8 ni siku ambayo ligi kuu ya soka ya England inaanza rasmi. Usiku wa leo kuna mchezo mmoja, bingwa
Okay.
Mm.
mtetezi Liverpool anacheza na AFC Bournemouth.
Yeah.
Lakini tutaangalia vitu vichache kuelekea msimu mpya wa ligi.
Mm.
Kitu cha kwanza, nimemkumbuka jamaa mmoja ambaye tulikuwa tumemjadili hapa wakati fulani miezi mingi iliyopita, anaitwa Frank Ilett ambaye ni Muingereza huyu jamaa. Yeye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Manchester United ambaye kuanzia tarehe 5 ya mwezi Oktoba mwaka jana alijiwekea mkakati wake wa kwamba yeye hatonyoa nywele zake mpaka pale atakapoishuhudia klabu ya Manchester United ikishinda michezo 5 mfululizo.
Mhm.
Kitu ambacho
Mm.
Mm.
mpaka hivi tunavyozungumza bado Manchester United haijafanikisha kushinda michezo 5 mfululizo. Na hivi leo ni siku ya 314 Frank Ilett hajanyoa nywele. Ana nywele ambazo ziko kichwani kwa siku takriban 314. Maana yake ni kwamba amebakisha takriban miezi miwili ama mwezi mmoja na wiki kadhaa atimize mwaka akiwa hajanyoa nywele. Sasa Manchester mechi yake ya kwanza wao wataanza Jumapili dhidi ya Arsenal.
Okay.
Maana yake kwenye ile hesabu ya mechi zake 5 anazozitafuta anatakiwa aianze tena hiyo hesabu siku ya Jumapili, mechi dhidi ya Arsenal, mechi ambayo inaonekana kabisa ni mchezo mgumu, hautokuwa mchezo rahisi.
Yeah.
Hiyo ni eneo la kwanza ambalo nilikuwa natamani tulitazame. Lakini pia kitu kingine kwenye Premier League, kuna mchezaji anaitwa James Milner.
Mm.
Mm.
James Milner yeye sasa hivi yuko katika klabu ya Brighton and Hove Albion.
Yeah.
James Milner ni mchezaji ambaye msimu unaokwenda kuanza usiku wa leo unakuwa msimu wake wa 24 katika ligi kuu ya soka ya England.
Mm.
Maana yake anacheza na wachezaji wengi katika ligi ambao kwake yeye kiumri wanaweza wakawa wengine ni watoto wake ama baadhi yao wanakuwa ni wadogo zake, kwa sababu James Milner ana miaka 39 na James Milner alicheza mechi yake ya kwanza ya Premier League mwaka 2002 akiwa na klabu ya Leeds United.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana yake mwaka 2002 ni mwaka ambao nyota wa Manchester City Erling Haaland alikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Yeah.
Wachezaji kama Bukayo Saka walikuwa na umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona anacheza na asilimia kubwa ya wachezaji ambao kimsingi ni watoto wake kama sio wadogo zake.
Mm. Yeah.
Ni mtu mzima sana. Na kwa sasa kwenye record James Milner anashika nafasi ya pili kwenye historia ya ligi kuu ya England kwa kucheza michezo mingi ya ligi hiyo.
Mm.
Kwa sababu namba 1 yuko kiungo wa zamani wa klabu ya Aston Villa, Manchester City pia alicheza, anaitwa Gareth Barry. Yeye ndiye kinara kwa kucheza mechi nyingi za Premier League, lakini James Milner yeye yuko nafasi ya pili, lakini kwa kucheza misimu mingi.
Yeah. Yeah.
Msimu huu wa 24 kwa James Milner, siku yoyote atakayokuwa amecheza mechi atakuwa ndiye mchezaji wa kwanza kucheza michezo mingi zaidi ya ligi kuu ya soka kucheza misimu mingi ndani ya ligi kuu ya soka ya England. Hakuna mchezaji ambaye amekuwa active katika Premier League kwa misimu 24 na kuendelea. Kwa hiyo kwa James Milner naye atakuwa anakwenda kuitengeneza rekodi hii ambayo ni ngumu kabisa kwa upande wake yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo linakwenda kutokea baada ya kushuhudia baada ya msimu mpya wa Premier League utakapokuwa umeanza rasmi. Lakini wakati huo pia kwa upande wa makocha ambao wa zile timu kubwa, makocha ambao wanaonekana wako kwenye pressure kubwa zaidi, wanaongozwa na kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta.
Mm. Yeah. Yeah.
Kocha ambaye matarajio ya watu wa Arsenal kushinda ubingwa bado hajayatimiza, na sasa yuko na takriban miaka 5 ndani ya klabu ya Arsenal. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa makocha ambao atakuwa anauanza msimu mpya wa ligi kuu ya England akiwa ana mzigo mkubwa wa pressure mabegani mwake na ana kazi kubwa ya kutafuta kutengeneza ushawishi kwa waajiri wake kwamba bado ni mtu sahihi ambaye anaweza kuifikisha Arsenal kwenye ndoto ambayo wanatamani kuona wanaifikia. Kwa hiyo hayo ni yale yanayohusu ligi kuu ya kandanda ya England ambayo usiku wa leo inakwenda kuanza.
Okay.
Yeah.
Bwana basi sawa mzee wangu.
Mimi nashukuru sana.
Tukushukuru sana engineer, Professor Yahya Njenge.
Ile jina kidogo kuchanganya kidogo.
Ni imenishtua kidogo.
Bana, lakini najua hapa Tanzania pia gumzo limekuwa kwenye mitandao ya habari zimekuwa zinazunguka sana
Nakuelewa.
Yes, ni kweli.
kwamba Engineer Hersi amechukua fomu tena ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge kwenye jimbo kule la Kongwa.
Oh.
Kongwa, yeah, nimeona hizo story.
Najua wewe ni mtu wa michezo humu ndani.
Yeah.
Naona Privadinho pia kwenye baadhi ya post anakuwa na comment, hii habari mmeitoa wapi? Kwa wale ambao wanasema kwamba engineer amechukua fomu.
Yeah, ni kweli ni story ambayo imekuwa ikizunguka mitandaoni, lakini ukitazama vyanzo vingi vina unukuu uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kongwa, hasa katibu ndiye ambaye amekuwa akinukuliwa sana na vyanzo vingi kwamba kupitia yeye ndio watu wamegundua kwamba Engineer Hersi ni miongoni mwa watu 24 ambao walichukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Kongwa.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini ukitazama wale wafanyakazi kutoka idara ya habari ya Young Africans, hapo namzungumzia huyo Ali Kamwe ambaye ndiye kiongozi wa juu kwenye idara ya habari ya Yanga pamoja na Priva, wao ndio ambao wamekuwa wakijaribu kuzikanusha hizo habari.
Yeah.
Nimeona interview ya Ali Kamwe akiwa nchini Rwanda akionekana kukataa kabisa hizo taarifa kwamba ni jambo ambalo halipo, hajachukua fomu engineer.
Yeah. Mm.
Lakini vile vile kwa Priva ambaye yeye ni mkuu wa digital pale Young Africans, anaonekana anapambana na kila source ambayo imekuwa ikipost hiyo habari mitandaoni.
Yeah. Yeah.
Yeye amekuwa akijaribu kuja na hoja zinazoashiria kwamba ni taarifa ambayo haipo, lakini imekuwa kama ni taarifa ambayo imezushwa.
Yes.
Kwa hiyo kinachoendelea ni hiko.
Mm.
Upande wa Kamwe na Priva wanaonekana hawakubaliani na wale wanaozungumza hayo maneno. Engineer Hersi hajasikika, hajanukuliwa akisema kwamba amechukua fomu na hajanukuliwa akikanusha kwamba hajachukua fomu.
Mm.
Ya, kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea, na unajua kwamba kwa hizi siku tatu hapa Young Africans joto limekuwa juu sana.
Yes.
Tangu siku ambayo Yanga walitoa mchango wao wa shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi, imekuwa ni kuanzia pale mpaka hivi tunavyozungumza joto limekuwa juu sana ndani ya Yanga, kwa sababu kumekuwa kuna wale wanaopinga kile kilichofanyika.
Yeah.
Mpaka jana Yanga wakatoa barua ambayo mnaikumbuka nafikiri kwamba walitoa barua inayoonyesha taarifa kwa umma ambayo wanakanusha kwamba ule mzigo wa milioni 100 haukutoka Young Africans.
Yeah.
Lakini vile vile ukitazama barua imepostiwa jana kwenye kurasa za Yanga, leo barua ile imeshushwa, haipo kwenye kurasa. Ukienda kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za Young Africans ile barua haipo. Kwa hiyo kumekuwa kuna tension kubwa sana ndani ya Young Africans ambayo imeanza tangu hizo siku chache zilizopita baada ya ule mchango wa milioni 100.
Yeah.
Hapo baadaye ndio inakuja barua ya kukanusha, wanajaribu kuweka vitu sawa, lakini bado vile vile inaonekana kuna ambao wameelewa na kuna ambao bado hawajaelewa. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo mnyukano umetokea ambao pia baadaye limekuja kuibuka na hili la Engineer Hersi Said, ambaye kimsingi inaeleweka taarifa ambayo ilionekana kuwa na uthibitisho ni ile ya yeye kuchukua fomu Kigamboni, ambayo kwenye ile hatua ya kwanza kabisa akawa amewekwa kando, lakini hii ya Kongwa bado mpaka sasa haijapata uthibitisho ambao umenyooka sawa sawa.
Yes. Okay.
Yeah.
Bana basi tukushukuru sana Yahya Njenge.
Mimi nashukuru pia. Yeah, asante sana.
Hapa ni Amplify Clouds FM. Jiandae kwa ajili ya paper number 4.
Oh yes.